Karibu tena mtazamaji wa Manara TV. Lile jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana tangia siku tatu nyuma mpaka kufikia leo, lilikuwa linapita katika kurasa zetu za Instagram pamoja na kurasa rasmi ya Haji Manara kuelezea jambo muhimu kabisa ambalo litafanyika siku ya Jumamosi. Hatimaye sisi kama Manara TV tumeweza kufika hapa maeneo ya Bahari Beach Ununio kuweza kujitazamia wenyewe ama kujua ni jambo gani hasa linaweza kwenda kutokea. Tupo na mzee Sunday Manara kushoto kwetu, kupiga naye stori mbili tatu kuhusiana na swala zima ama ujio wake uliomleta hapa nyumbani kwa mtoto wake. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari za asubuhi.
Salama kwema?
Kwema bwana, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Mzima. Labda watazamaji kupitia Manara TV mpaka sasa hivi hawajafahamu ni jambo gani hasa ambalo linaenda kufanyika siku hii ya leo.
Leo kuna kitu kinaitwa hakika ya mtoto anapozaliwa. Baada ya siku chache huwa wazazi wana wajibu kuwafanyia dua ile mtoto anayekuja na kama kumfungulia njia ya hapa maishani kwake duniani. Na leo ndio siku ambayo hakika ya mtoto wa Haji inafanyika hapa hivi sasa.
Mjukuu wako wangapi wewe?
Huyu kama nitakuwa sijakosea itakuwa wa 9 au wa 10
Yaani kwa hiyo ni overall ya watoto wote.
wajukuu wote. Maanake kwa Haji nao 4, kwa mwanangu mmoja wa kike mkubwa wawili, kuna mwingine tena na wawili, na kuna mwingine ana mmoja, na kuna mwingine ana watatu, basi ili mradi na kuna mwingine mmoja, kwa hiyo wako kama 9 hivi.
Kitu gani hasa ambacho unajivunia kutoka kwa Haji Manara?
Kama mwanangu na mapenzi naye, kama mwanangu na jukumu la kuweza kumsaidia katika maisha yake, kumshauri afanye vizuri katika yale ambayo tumeelekezwa tuyafanye kwa kupitia dini yetu na majukumu ya mzazi kwa mwanaye, ndio jambo kubwa ambalo namshauri mara kwa mara.
Amekutoa mbali kutoka Masaki huko Mikocheni, amekuleta Ununio huko. Atakuwa anakupa shida sana kuja kumsalimia.
Hapana, ni wajibu wa mzazi. Kuna wengine yuko Unguja, kuna wengine yuko South Africa, wanaponitaka wanatumia nauli na kwenda bwana. Kwa hiyo ni wajibu, na yeye itakuja kuwa ni wajibu wake vile vile zama yake itafika. Na baba yangu mimi nimefanyia hivyo hivyo na mimi. Kwa hiyo ni wajibu wa wazazi bwana, kwa watoto.
Kitu gani hasa unaambia wageni waalikwa wote ambao wamealikwa siku hii ya leo, kipi hasa watakuja kukutana nacho katika hakika hii ya mtoto?
Hili ni jambo la furaha, hili ni jambo ambalo kwa madhehebu yetu ya dini yetu ya Kiislamu ni jambo ambalo tunu mzazi kusherehekea na ndugu zake, marafiki zake, kufanya dua bwana, kufanya sadaka ili kukamilisha hili jambo linaloitwa hakika bwana liwe na neema. Na vile vile ni maana nyingine ya kuwa wazazi mnajuana, mnakaa tayari kwa litakalotokea shida, muwe pamoja katika shughuli zenu.
Mtoto anaitwa Ghalib, ni kwa namna gani jina hili limekuvutia wewe?
Kwanza ni mtoto wa Haji mwanangu. Mimi nilimchagulia jina la Haji na yeye amemchagulia mwanaye jina la Ghalib. Mimi sina madaraka kumwingilia maamuzi yake ya mwanawe wala, kwa sababu yeye ndio na mkewe wanapanga. Mimi watanielekeza, bwana, tumeamua kufanya hivi, na mimi naitikia. Na watoto wengi, siwezi kuwa wajukuu wengi, siwezi kila wajukuu katika nilokuwa nao akifika 20 kila mmoja niwachagulie mimi jina, hilo itakuwa si sawa sawa.
Umefurahia sana jina hilo.
Nimefurahia Ghalib rafiki yake Haji bwana, na wanaelewana vizuri, na kwa kweli kusema kwa kweli ni jina la dini, sio jina la Haji, ni jina la katika kitabu bwana. Ingekuwa si katika kitabu kidogo ningekuwa na mashaki, lakini wakina Ghalib wako wengi bwana, na halina ubaya wote.
Neno lako kwa mtoto Ghalib, unatarajia nini ama dua yako kwake katika ukuaji wake ni ipi?
Mimi na matarajio mengi sana kwa sababu ni mjukuu ambaye ametokana na kizazi cha Haji, na Haji ni mimi ndio babake mzazi, na wajukuu wangu tu kwa ujumla natakia kila la kheri katika maisha yao ya baadaye, wasome vizuri, wapate elimu, wamjue Mwenyezi Mungu. Bwana, haya ndio mambo ya kuzingatia katika maisha yao.
Asante sana mzee wangu. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wa Manara TV ambao wataenda kushuhudia tukio hili rasmi kuanzia majira ya saa 5 mpaka kufikia usiku kupitia Manara TV.
Ni sherehe na uzinduzi, na vile vile ni kwamba Haji anaanzisha TV yake, anataka afike mbele katika biashara zake za TV. Kwa hiyo mimi naweka ahadi nitakuwa namsaidia mara kwa mara katika mawazo ambayo nafikiri atapokuwa ananihitaji nitakuwa niko tayari kusaidia.
Asante sana.
Asante.
Nikukumbushe mtazamaji wa Manara TV, ndo kwanza tumefika katika eneo hili Bahari Beach Ununio kuhakikisha kwamba matukio yote na updates zinazohusiana na swala zima hakika ya mtoto halikupiti.
Kweche, naomba radhi bwana. Wewe unanipigia
Cha kufanya la kwanza kabisa, subscribe YouTube channel yetu ya Manara TV ili uwe wa kwanza kupata matangazo haya, kwa sababu kuanzia majira ya saa 5 tutaanza kwenda live, na pia kupitia Instagram page zetu updates ya matukio yote yatakuwa kule. Mimi naitwa Pablo Almas, nyuma kamera ni Aman. Asante sana.